Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiamini kabisa ni juu ya maisha yake, na TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiongelea sana maisha yake kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiyaona, na siku zote TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiamini kabisa kwamba yeye kama yeye ndo mtu namba moja ambaye anaweza kubadilisha maisha yake na wala si mtu yoyote ule. Na maneno hayo hapo yaliweza kudhihirika baada ya TANASHA DONNA Oketch kuweza kuposti picha yake akionekana ni very very beautiful, lakini pia akiambatanisha na caption ya maneno ambayo alikuwa anasema kwamba life changes very quickly in a positive way only if you let it. Akasema kwamba maisha yako yanaweza yakabadilika katika haraka sana, kwanza katika mwelekeo chanya, lakini yatakuwa hivyo la pindi tu wewe ambapo utaweza kuamua yabadilike hivyo. So hapo unaona kabisa kuna the way ambavyo kama vile TANASHA DONNA Oketch kuna vijembe ambavyo anaviingizia, kwa sababu tunaona kabisa kwa sasa hivi ni kama vile familia ya Diamond Platnumz imeweza kuchange sana na kila kitu kinaweza kuchange sana, lakini kama vile katika familia ya Diamond Platnumz imeweza kuchange in negative way, kwa sababu unaweza kuona vitu ambavyo wameweza kuvifanya vimekuwa vikiwazingua wao, na moja kati ya vitu ambavyo vipo basi kwa upande wa TANASHA DONNA Oketch anaamini kwamba the way you let it to be, basi itakuwa hivyo. Kama wewe utaweza kutaka maisha yabadilike kuwa negative way, basi wewe hapo mwenyewe ndio utayafanya yawe hivyo, lakini ukiamua pia yawe positive way, wewe mwenyewe ndio ambavyo utafanya hivyo. So kitu hicho hapo ni kama vile kinaonekana kikiwa wazi katika upande wa TANASHA DONNA Oketch, na kitu ambacho ameweza kuongea kipo very very reality na hakina mashaka ndani yake. So unaweza kuona TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana, lakini pia wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana TANASHA DONNA Oketch amekuwa hapati tabu sana katika maisha yake, kwa sababu ni very very strong enough na amekuwa akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, basi kimekuwa in positive way, lakini sio negative way. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya watu wengi ama watu wengi wamekuwa wakionekana kabisa kumpenda TANASHA DONNA Oketch kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akifanya mambo yake katika mazingira ambayo yamekuwa yakieleweka sana. So TANASHA DONNA Oketch tumeona na mambo mengi sana, lakini pia yupo katika positive way sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda sana kutokana na TANASHA DONNA Oketch ambavyo amekuwa akifanya. So TANASHA DONNA Oketch lazima angeweza kubadilisha kila kitu ama maisha yake angeweza kubadilika kwa kila kitu kutokana na vitu ambavyo pia amekuwa akivifanya. TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao lazima wapate heshima yake kubwa sana na lazima waaminike sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika kazi zake, lakini pia amekuwa akipigania sana ugali wake kwa muda mrefu na amekuwa hakati tamaa kabisa kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, bali TANASHA DONNA Oketch ameonekana kuwa strong enough na amekuwa hasikilizi nani amesema nini wala nani anataka nini, bali yeye always amekuwa levavi across always forward na kutotaka kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake wala kutokutaka kabisa mtu yoyote aweze kufanya maisha yake yawe tofauti. So bwana, TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akipendwa sana kutokana na kila kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea katika maisha yake, na ndio maana TANASHA DONNA Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao amekuwa na heshima kubwa sana, na ni ngumu sana pia kukuta mtu yoyote akiweza kumwattack TANASHA DONNA Oketch au akiweza kumtusi TANASHA DONNA Oketch. Kitu hicho hapo kingekuwa ni ajabu kubwa sana, na kila mtu pia asingekubali kitu hicho hapo kihappen, kwa sababu ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akijiheshimu sana.
So kila kitu bwana, Esma ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha everything ambacho kimetokea katika familia ya Diamond Platnumz, na ye mwenyewe amekiri, na unaweza kuona katika posti yake ya kwanza kabisa kuhusiana na situation hii hapa, aliweza kujiita mwenyewe kwa mara ya tatu kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe kiliweza kumtokea hiko cha kuweza kumtokea Esma. Sijajua amelogwa na kitu gani mpaka mambo yote haya yakaweza kumwagika, lakini ni kama vile Msizwa ndio chanzo na kila kitu, au mahusiano ya Esma na Msizwa ndo yaliweza kupelekea vitu vyote hivi hapa vikaweza kuhappen. So unaweza kuona the way ambavyo Esma Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very fresh, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mambo mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. So Esma amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, na ndio maana Esma amekuwa akiitwa Yuda kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akifanya katika maisha yake, basi ingeweza kumkosti sana na ingekuwa mbaya sana kwa upande wake. Cpwaa bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni ma legendary, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wataweza kukumbukwa sana kwa mengi, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo alikuwa anaimba, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiconnect na wenzake, basi unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo angeweza tu kupewa heshima, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli siku zote wamekuwa akionekana wakiwa peace, lakini pia ameonekana akiwa mmoja kati ya watu ambao hanaga zengwe kabisa, wala hauwezi kumuona Cpwaa akigombana na mtu yoyote, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na respect kubwa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana na kumpa heshima kubwa sana. Hivyo isingekuwa shida kwa mtu yoyote kuweza kuhudhuria kile kitu ambacho Tanasha, ambacho CP angeweza kuagwa ama kuhifadhiwa katika makazi yake ya milele pindi tu pale ambapo kifo chake kiliweza kutokea usiku wa kuamkia jana. So RP sana kwa Cpwaa. So bwana Mange Kimambi ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote huongeaga ukweli, lakini at this time tunamuona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana akiwa cool enough kutokana na situation ambayo inazidi kuendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe akishindwa abase katika upande gani, kwa sababu ni kama vile vitu vinaonekana vya moto sana na ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuingilia, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo Mange ameweza kusema kwamba anaomba wamzumu bibi fulani huyu, yani kafanana na yule mtoto wa Tanasha Copyright, ambapo hiyo ni interview ambayo ni bibi mzaa mama yake, yani bibi mzaa mama yake baba Diamond Platnumz. So ambapo alipokuwa anaongea, so unaweza kuona ni kama vile amekuwa akifanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa wazi sana na kimekuwa kikionekana kwa jinsi moja ama nyingine. So unaweza kuchukulia poa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Naseeb Junior ni kama vile kweli amefanana na yule bibi yake Mzee Nyange. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu kile ambacho una think kabisa kitaweza kwenda sawa na fans, lakini pia watu wengine ambao wataweza kuona comment yako basi nao watakuja kutoa maoni yako. So andika comment yako hapo chini, lakini pia tumia lugha fulani hivi fasaha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.